Bashe, waziri wa kilimo, hapa mbele yako ni wananchi wengi sana wa Ludewa, nikiwa na mbunge wao. Tumezungumza mambo ya umeme, ya nishati, lakini vile vile kuna mambo ya mbolea, na huku unajua ni jambo kubwa.
Au waziri wa kilimo.
Basi na wewe sema neno wapone.
Sawa. Sasa ndugu zangu wa Ludewa, kwanza nataka niwahakikishie tarehe 8 mwezi wa 8 Mheshimiwa Rais atakapokuwa
Mbeya, Mbeya.
Mbeya kwenye nane nane atazindua mpango wa serikali wa kutoa ruzuku kwenye mbolea. Kwa hiyo bei ya mbolea hamtanunua tena kwa bei hii. Kwa hiyo tarehe 8 muwe kwenye TV.
Twanga makofi na vigelegele kwa ajili ya serikali.
Kwa hiyo msiwe na hofu, maumivu ya mwaka jana hamtoyapata tena.
Wanakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, wanakushangilia sana huko.
La pili, endeleeni kuuza mahindi yenu kokote kule, hakuna mtu atakayefunga mpaka. Haya ndio maelekezo ya Mama Samia, ila mbakishe tu chakula nyumbani, mengine uzeni kokote, hata sayari ya Mars.
Basi bahati nzuri wamekusikia, na bahati nzuri wanamwamini Mheshimiwa Rais, na bahati nzuri wanakuamini wewe, na bahati nzuri wanamwamini mbunge wao, na bahati nzuri wanakiamini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo asante sana sana sana, wamepata faraja sana kwa neno lako.
Nashukuru na mimi nawatakia ziara njema kaka.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, wananchi wa Ludewa wanakushukuru sana na wanakukaribisha sana Ludewa ukipata nafasi.
Asante. Na NFRA anaanza kununua, kwa hiyo msio na hofu.
Asante sana Mheshimiwa.
Wameshafungua Kamoga?
Bado hawajafungua, wanafanya maandalizi.
Sawa, watanunua kwa bei ya soko, yakiwa 700 watanunua 700, yakiwa 800 watanunua 800, bei yoyote ile.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana
Wasiwe na hofu.
Sasa Hussein, mimi hapa nimepewa beberu hapa.
Mheshimiwa.
Sasa wewe umeishia maneno tu, umepigiwa makofi, basi pole sana.
Mpaka waje.
Eh? Takuletea mguu.
Angalau.
Haya bwana. Asante sana.